Kwa hiyo kubwa ambalo nimesema nije leo ni kuja kuhimizana tena masuala yetu ya kazi, kila mmoja kuweza kusimamia wajibu wake wa kazi, ambalo hili jambo tunatakiwa tulifanye kila siku, kuhimizana wajibu wetu wa kazi. Mkurugenzi kama mkurugenzi katika maeneo yake anatakiwa kila siku ahimize kazi, lakini na mimi mkuu wa wilaya kwa sehemu ambazo nazisimamia zote, maanake hatusemi ni halmashauri, sehemu zote ambazo zimo ndani ya wilaya wakiwemo wananchi na taasisi za serikali, taasisi za binafsi, zote na wajibu wa kuzisimamia. Ndani ya wilaya yetu ya Micheweni tunatambua kwamba tunazo shehia 25 ambao shehia zote 25 zimo katika halmashauri yetu. Watendaji wa halmashauri tunatakiwa tusisimamie hizo, ikiwemo ukusanyaji wa mapato, ambalo hili pia Mheshimiwa Rais anakuwa analisisitiza siku hadi siku, na tayari tunaona kwamba ni mara mbili Mheshimiwa Rais katika ziara yake tayari suala la mapato hajaridhika nalo. Kwa hiyo sote tuna wajibu wa kuhakikisha suala hili tunalisimamia kwa pamoja. Wewe unajiona ni mhudumu, lile halikuhusu, lakini nawe linakuhusu pale ambapo mfanya biashara yule hakati leseni, mfanya biashara yule hawajibiki kwa lile ambalo amepangiwa. Wewe una wajibu pia wa kufika kwa afisa husika ukamweleza, mimi kule ninakokaa kuna jirani yangu sikumbuki mwaka aliokata leseni. Na bahati nzuri kuna wanafanyabiashara wanajisifia sasa kwamba mimi sijakatapo leseni. Kwa hiyo wewe japo kama ni mhudumu, lakini una wajibu huo, kwa sababu sote tunajenga nyumba moja, sote tunaisimamia serikali yetu. Kwa hiyo niseme tu tujitahidi kushirikiana katika kuhakikisha shughuli zetu za kila siku kwenye halmashauri zetu tunazifanya kwa uadilifu mkubwa, lakini kwa bidii kubwa sana. Lakini tukitoka kwenye kodi tunakuja katika masuala mazima, masuala ya usafi. Wafanyakazi wenzangu, usafi bado umekuwa ni kikwazo kikubwa, na hii changamoto ya usafi inayotukumba ni sisi. Sisi likikutikana kuna doo la taka huko lililojaa, basi sie ndo tunapigwa picha, tunatumiwa. Nani wa kusimamia yale? Ni halmashauri. Halmashauri inatakiwa isimamie masuala ya usafi. Mheshimiwa Rais kila wakati anahimiza suala la usafi. Miji yetu inatakiwa iwe misafi, lakini kinachoonekana usafi ni hapa kwenye ofisi yetu tu. Ukitoka hapo tu kidogo hapo round about, hali si shwari, uchafu umekuwa ni mkubwa. Kwa hiyo nani ya kusimamia usafi? Ni mkurugenzi, lakini mkurugenzi ana wafanyakazi wake. Kwa hiyo mimi nimesema leo tujeni tukumbushane, kama kuna changamoto yoyote ile ambayo inatukwaza basi msisite kuisema, isemeni, lakini lengo kubwa ni kushirikiana katika kuhakikisha tunaiunga mkono serikali kwa sababu ndio inayotulipa mishahara, lakini vile vile kuwajibika na kazi ambazo tumepewa. Na kuwajibika kwenyewe ni kuja ofisini mapema, lakini hata hivyo 9:30 ndio muda wetu sisi wa kuondoka ofisini, lakini unawakuta watu saa 8, mtu huyo saa 8 apunga kidole enda zake.
Ni kuombe kwanza usikae mno, uje, kwa sababu unapokuja haya mengine yakatoka ndani ya mdomo wako, basi tunaweza kasaidia kupata nguvu ya utekelezaji. Mheshimiwa, tutaendelea na majukumu yetu tukiwa wafanyakazi, ila kuna changamoto mbalimbali ambazo zatukwaza. Kwanza ikiwemo uhaba wa wafanyakazi. Hii imekuwa ni changamoto ambayo tumekuwa tukiripoti, tumekuwa tukisema, lakini kimsingi ndani ya halmashauri yetu Tuna wafanyakazi kidogo mno, jambo ambalo mara nyingi linakuwa linatupa shida. Lakini kadhalika na zile resources za kufanyia zile kazi nazo zimekuwa zikitukwaza. Bado tatizo la gari limekuwa, gari la kubebea taka nalo limekuwa ni kikwazo. Hayo ni miongoni mwa changamoto tulizo nazo, na tunao hao tuliona wafanyakazi tumekuwa tukiwahimiza angalau wajifunze kusoma, alafu wale skilled labor hasa nalo ni tatizo kidogo. Sisi tuliopo tutaendelea kuhimizana, tutaendelea kusimamiana. Na nilikwenda kupumzika kidogo likizo, nisharudi, lakini na azma yangu na mimi ilikuwa ni hiyo hii ambayo leo umekuja kunani. Ilikuwa kikao changu cha kwanza ni waeleze watu hilo kama mara hii nakuja vingine, si vile vile, lakini mara hii nakuja vingine, faama au faima. Najua nitaondoka hapa, siku ikifika riziki yangu nitaondoka, lakini nisiondoke kwa kashfa ya mtu. Niondoke kwa mashaka yangu mwenyewe, sio kwa kashfa za mtu.
Kwa upande wetu kikao chake tumekichukulia kwa uzito na kukipa umuhimu wake. Kikao ambacho lengo lake ni kutufundisha ama kutukumbusha majukumu yetu. Tutayafanyia kazi kwa nguvu zetu zote yote aliyoleta Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na ni mambo ambayo tunayafanya kila siku. Alichokifanya yeye ni kutukumbusha, katukumbusha, tutazidi kufanya wajibu wetu inapotakikana. Kwa upande wa watendaji, nawasisitiza kwamba tuyafanye kazi yote aliyotuletea Mheshimiwa DC.